Ehe, mwamba huyo hapa Freddy huyo. Katoka zake bafuni ana mind kinoma, afu anamwambia mke wake Stella, dawa ya meno iko wapi? Stella anamwambia, samahani nilisahau kukuambia kwamba dawa ya meno imeisha. Mchizi kusikia akasema, wewe dawa ya meno imeisha lini? Juzi juzi tu nimetoka kuwapa hela mkanunue dawa. Leo inaisha. Inaishaje? Mnatumia kwenye mikate? Mnakula, mnameza, mnanyonya au mnafanya nini? Nyie mbona mnatumia hela vibaya sana? Mke anamshangaa tu afu anamwambia, sikiliza Freddy, dawa imeisha jana. Na unavyosema kwamba pesa yetu umetoa jana ni ya lini? Miezi mitatu imepita tangia umenipa hela ya mwisho ya matumizi. Hela zote ninazotumia baada ya miezi mitatu hiyo ni hela zangu za kutoka kwenye mshahara wangu. Hata hiyo dawa ambayo imeisha sasa hivi nimenunua mimi mwenyewe. Mchizi akasema, ndio, lazima ununue kwa sababu wewe ni mke. Wewe ni mke, lazima uhudumie familia. Ona sasa dawa imeisha. Alafu sasa hivi tena unaanza kuniomba hela ili tena ukanunue dawa. Sijui mnakula nyie? Mna shida gani nyie? Yaani ndio maana nyie wanawake mnaowafanyaga wanaume wasirudi nyumbani mapema nyie. Ona sasa dawa imeisha. Sasa sijui mimi nifanyaje? Naendaje sasa mimi kazini sijapiga mswaki? Wewe kununua dawa, kutumia za wenzako fresh. Si uchukue hela ukanunue dawa. Stella anamwambia, sasa Freddy, kwa nini tu usinipe hela ya dawa nikaenda kuchukulia dawa ya meno hapo taratibu mpaka ufoke? Wewe ndio umezoea. Maana muda wote wewe unataka hela. Nikija kutoka kazini hela, nikilala hela, asubuhi hela, sasa hivi hela. Sitoi. Kama umekaa hapo chini unasubiria dawa, sikupi hela. Wanawake gani nyie? Toka mshenzi kabisa. Achana na mimi kabisa. Mzee Freddy huyo karudi ndani zake bafuni. Noma sana. Stella amekaa pale sasa anawaza sana. Huyu mume wangu tena vipi? Haya, wamemaliza kujiandaa, wako pale wanapata breakfast pamoja na familia yake. Huyu dogo mdogo anaitwa Alan. Sasa anaanza kulalamika, mama, kweli leo tunakula mikate hivyo hivyo hata peanut butter hamna? Afu baadaye kama wanamwangalia baba yao hivi, baba yao anamwambia, wewe ng'ombe mkaa kimya. Peanut butter unaijua wewe? Mbona unaongea afu unaniangalia mimi? Sasa binti yake mkubwa anamwambia, wewe tunakwambia kwa sababu wewe ndio kichwa cha familia. Wewe ni mshenzi, kaa kimya, pumbavu sana. Unaniambia mimi ndio kichwa cha familia, mamako ni nani? Kwa nini usimwambie mamako? Kwa mamako sio shingo ya familia? Wewe ni mshenzi nini? Sasa mke wake anamwambia, jamani Freddy, kwa hata kuwafoke wewe, tulia na wewe mshenzi kabisa wewe. Unapikaje mikate mikavu kama hii? Tunakulaje sasa hapa? Tunakulaje? Sasa mke wake anamwambia, lakini Freddy nilikwambia nileta frying pan nzuri ili nitengeneze mikate mizuri. Unaona sasa kitu nilichokitoa kimekuwa kibaya, kwa sababu Freddy baada ya kusikia umetoa kitu kibaya na yeye anamdakia mke wake, anamwambia, unaona ulivyo mpumbavu? Unaniambia umetoa kitu kibaya kabisa, mwanamke na mke wangu. Unaongea kabisa umetoa mikate mibaya kisa frying pan hamna. Wewe ni mshenzi nini? Lazima mjue. Afu unaniambiaje mbele ya watoto? Inabidi wafundishe watoto wako namna gani ya kuvumilia. Ujue kabisa kwamba wanaume sisi tunapitia hali ngumu za kimaisha. Shenzi kabisa. Mniambiaje hivyo? Unajigambaje mbele za watoto kwamba eti unakula mikate mikavu bila peanut butter? Eti baba yako ameshindwa kunipa mimi frying pan. Watoto wanaanza kulalamika, sema mama yao anawapoza Stella. Ambaye jamani, basi malizieni tu niwapeleke shuleni. Nikiwa narudi nyumbani nitajua namna gani ya kununua mimi. Msijali, sawa? Kesho mtakuta peanut butter. Fred kusikia hivyo sema, unaona? Shenzi kabisa. Unawafundisha tena watoto wako waanze kuenjoy maisha wakati bado wadogo. Inabidi wafundishe wajue kwamba muda fulani maisha yanakuwa magumu, muda mwingine maisha yanakuwa mepesi. Wewe muda wote peanut butter, peanut butter, peanut butter ndo zinawakuza. Ila mkifika muda wa ada, baba. Mkifika muda wa vyakula, baba. Shenzi kabisa, mimi naamka naondoka. Niacheni na peanut butter lenu, mimi naondoka. Shenzi kabisa. Mke gani? Jamaa anaondoka huko anafoka kinoma yani. Haya, muda wa madogo kwenda shuleni sasa. Wametoka nje pale ya geti, sema mama yao inabidi atumie bajaji kuwapeleka shuleni. Dogo Alan kuona vile akasema, mama, kwa nini leo tunaacha magari ndani yako kwenye geti mengi tu afu tunaenda na bajaji? Mama anasema, bwana, leo tutumie bajaji ila kesho tutatumia magari. Baba yenu ana kazi na hayo magari, kwa hiyo tuyaache kwa leo. Yule binti yake mkubwa anamwambia, mama, hamna bwana. Mimi nahisi kabisa baba si anatuchukia. Sisi hatupendi na sijui kwa nini yani. Afu dogo Alan tena anamalizia anasema, yani mama, mimi najua kabisa, mimi nahisi kabisa baba sio baba yetu yule. Mama anamwambia, jamani, sikilizeni. Alan usiseme hivyo. Baba yenu kuna kipindi kigumu ambacho sasa hivi anapitia, mwacheni kwanza. Ndio maana anakuwa mkali. Baba yenu anawapenda sana. Sawa? Nyinyi ingieni kwenye gari, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi si ndo mama yenu jamani. Hey, tupo wote. Hey. Kwa msijali. Mmesikia wanangu? Haya, pandea. Hao wanapanda kwenye bajaji afu moto wanaenda shuleni. Basi bwana, Stella kutoka kuwapeleka watoto wake shuleni, kabidi ampigie simu rafiki yake ili amkope hela. Akakopa kama 23,000 hivi, afu akamwambia ninunulie baadhi ya vitu afu nilete pale nyumbani. Huku na kule rafiki yake huyu hapa kaleta vile vitu bwana. Akamfikishia mpaka pale Stella akakaa chini. Afu mdada akamwambia, bwana, unajua hivi vitu vimegharimu kama shilingi 23,000. Stella akamwambia, bwana usijali, mimi nitakulipa mwisho wa mwezi tu ukifika nitakulipa. Sasa rafiki yake Stella kusikia hivyo ikabidi atulie kwanza, afu akamwambia, hivi Stella, hivi una shida gani wewe? Stella anaanza kumsikiliza, kwani shida gani? Haiwezekani mwanamke kama wewe uliolewa na mwanaume mwenye pesa kiasi hiki uwe unakopa tu. Aisee, utakopa mpaka lini? Kwa nini usiachane naye? Stella kusikia kuachana naye akamwambia, we mwisho hapo hapo, siwezi kuachana na mume wangu mimi hata siku moja, acha tu mimi nitaendelea na mambo yatakuwa poa tu. Rafiki yake anamwambia, aisee, haiwezekani wewe utakopa mpaka lini? Wewe mshahara wako ni mdogo sana kuweza kumaintain hii nyumba. Hebu ona hii nyumba ilivyo, nyumba nzuri, makochi mazuri, kila kitu kizuri. Hebu angalia gari mume wako ambazo anaziendesha.
Gari kali. Sema kila siku wewe unakopa. Sasa unakopa mpaka lini rafiki yangu eh? Mbona kuonea huruma? Stella kusikia maneno kama yanamchoma hivi, afu sema anaanza kupotezea tu kwa juu juu, afu anaenda kupika. Umeona? Fred huyu hapa tayari yuko kazini pale. Anaandaa vitu ili aanze kupiga kazi, mara anapigiwa simu. Kutoa hivi, mchizi anaanza kuongea. Ah, mrembo Betty, niambie malaika wangu, mambo vipi? Kumbe mchizi ana kimchepuko mwanangu, ana kidem fulani vinoma sana, imenyooka pisi kali, anaitwa Betty huyu hapa. Sasa dem katoka zake kwenye mizunguko yake, afu kafika sehemu kaagiza Uber, hamna, kila kitu hamna. Sasa inabidi amshtue mchizi ili aje ampitie pale. Afu dem sasa ndo kudeka kwingi, mashauzi mengi. Baby jamani, mimi hapa niko tu nasubiria, niko nimesubiria gari lakini sioni. Njoo basi unichukue mpenzi wangu. Yaani mimi hapa naweza kaniteka mimi, siwezi vijana wa humu jamani, wai. Mchizi kusikia hivyo anachanganyikiwa, yuko ofisini ndo kwanza tukafika, kusikia Betty yuko katika mazingira ambayo sio mazuri. We. Hey, cheza na pisi wewe, cheza na kiuno. Akaanza kuchanganyikiwa huko. Uko wapi? Mrembo wangu, vipi tena? Kuna shida gani? Jamani wewe njoo nichukue mimi hapa, anaweza kaniteka muda wote. Mchizi kusikia hivyo akaona we, usinitanie bana, pisi yangu tena. Chukua koti weka faster faster hapo, yani kashachanganyikiwa. Dem tu kumwambia hivyo, huyo mwamba huyo hapa, chukua range yake. Mchizi ana ndinga kali. Kamkuta Betty pale kasimama. Katoka faster faster kwenye gari. Vipi mama? Kuna nini? Kuna shida gani? Vipi wamekuteka? Si itabidi nikununulie gari kabisa, haiwezekani. Hapo unaweza kukuteka hivyo uogope kusimama. Huko unatoka wapi mamangu? Usio unatembea peke yako. Wewe unanipigia simu ndio nakuja kukuchukua. Si pole mama. Sawa, uko vizuri lakini. Nasema niko poa. Basi Fred na Betty wanaingia kwenye gari afu moto anaenda. Sema mule kwenye gari Betty anaanza kumwambia mchizi, mimi nataka tuende shopping kidogo nikachague vitu. Mchizi anasema usijali, twende. Huu hao dukani. Afu duka lina vitu expensive kinoma. Sasa demu anaanza kujichagulia pale vitu. Anachukua vitu vingi kinoma, afu anajaribisha vitu vingi kinoma. Afu demu akimuonyesha vitu, mchizi anaweka tabasamu la kiuoga uoga. Hiyo nzuri. Umependeza haki ya nani? Wewe, hiyo safi kabisa. Basi demu anaona furaha kinoma, achukua miwani, mara sijui achukue begi, mara sijui achukue viatu. Basi shida shida wanangu. Gharama zinakuja kama 500,000 hivi. Sasa 500,000 cash hana, inabidi achukue ATM card pale. Kwa mchizi anaondoka, ni roho inamuuma. Basi sasa tafanyaje? Ndo bebe bebe imedai. Ukiacha kuhudumia ujue mibinuko upati. Kwa hiyo na mchizi inabidi tu. Umeona bana, basi anatoka anaingia kwenye gari pale. Hao mchizi na yeye anaanza kujiongelesha. Baby, unajua nini? Bwana mimi leo siku umenishtua sana. Yani baby haiwezekani bwana, umekaa pale unakosa usafiri. Chukua kwanza hiki hapa kiasi cha pesa hiki kitakusaidia kwenye usafiri wa hapa na pale. Hakikisha unachukua Uber. Usichukue vi taxi taxi vibodaboda hivi. Sitaki. Chukua Uber. Sawa. Kesho nitakutumia kama 500,000 tena nyingine itakusaidia kwenye mambo yako mengine, si ndio? Betty kusikia hivyo anambia, baby, kesho mbona mbali sana. Hivi kwa nini usifanye tu leo usiku nitumie 500,000? Si unajua mimi na shida kidogo. Mchizi akasema, kweli. Afu wewe una akili sana. Yaani sijui nimechanganyikiwa nini. Unajua bwana, yaani uzuri wako unanichanganya. Hivi nikikutumia kesho na nikakutumia leo jioni utofauti wake nini? Basi nitakutumia leo jioni mama Usijali. Demu anashuka kwenye gari afu huyo anasepa zake ndani. Kuingia ndani pale, kuingia tu kwenye geti, demu anachomoa simu anamtwangia rafiki yake, Slay kwenye mwenzake anamwambia, "Hey, shosti, ushakuona vitu vya Gucci wewe? Ushakuona vitu vya Balenciaga? Hujai kuviona? Njoo sasa nyumbani nikuonyeshe, nimelipata libwana hilo. Njoo nikuonyeshe. Njoo tuenjoy kwanza, rafiki yangu ameniachia kiasi fulani cha pesa afu tutaenjoy kinoma leo." I see. Afu mchizi huko nyumbani hajaacha hata 100 yani. Haya, jioni hii hapa mchizi ameshatoka zake kazini, yuko nyumbani pale, amekaribisha chakula, huyu hapa anashuka kwenye ngazi anaenda kupata msosi. Anakuta familia yake pale inajumuika. He, kucheki kwenye meza hivi, anaona sahani na ubwabwa afu na nyama moja. Jamaa na mind, afu anamuuliza mke wake, "Sasa ndo mambo gani au unaweka nyama moja? Kwani mimi mtoto unaniwekea nyama moja ili iweje?" Mke wake anamwambia, "Bwana samahani, tulikuwa na hela tu kidogo tukaweza kununua nyama kidogo, tule tu hivyo hivyo." Mchizi akasema, "Usinizingue bana. Unawekaje nyama moja? Mimi sio mtoto, weka nyama tatu nne. Mambo gani? Kwani vitu ndani hamna?" Mke wake anamwambia, "Bwana hamna hela, matumizi hatukuwa nayo kubwa, ndio maana tumenunua nyama kidogo." Mchizi akasema, "We acha ujinga wewe Stella. Wewe unafanya kazi ufanye? Wewe unafanya kazi kabisa Kwa mimi hela ya matumizi sijaacha hapa. Afu niweka nyama moja. Ya nini sasa?" Mke anamwambia, "Jamani, hela ya matumizi umeniachia tangia lini? Haujaniachia. Hivi vyote ninavyojitahidi najitahidi mimi mwenyewe tu kufanya juu chini ili niweze kununua mahitaji ya humu ndani. Hujaniachia hata hela kidogo. Sasa hivi unanilalamikia. Mambo gani mnafanya haya? Sasa nyama gani hapo? Mwanaume gani sasa anakula hivi? Wewe ni mwanaume anakula nyama moja wapi na wapi? Hivi nyinyi niwaeleze tangia lini? Mwanaume anapitia mambo magumu sana. Wekeni vitu sisi tule. Kuleni wenyewe bwana. Mimi naondoka, siwezi kula. Sasa dogo ala anamwambia, sasa baba, si hujaacha hela tungekula tu wote. Fred kusikia hivyo anamwambia, dogo sikiliza. Unajua ukikua mkubwa ndio utajua. Acha kumsikiliza mama yako huyu. Huyu mama yako huyu, acha kumsikiliza kabisa, nisikilize mimi. Mimi ndo mwanaume mwenzako. Siku moja ukikua utajua haya mambo unayofanya sio mazuri. Kula nyama hiyo. Mimi naondoka. Jamaa kaondoka. Dogo kachukua uma, anataka kuchukua hivi, manza kampiga mkono. Wewe acha ushenzi, pumbavu sana. Rudisha nyama ya watu hapa. Umeona? Haya. Ni usiku. Stella akasema hapana, haiwezekani. Akamwambia Fred, Amka. Unasemaje? Amka tuongee, mimi nataka tuongee. Usiku wote unataka tuongee, tuongee nini bwana? Mimi na usingizi. Amka tuongee. Haya, niambie unasemaje? Fred, mimi sielewi humu ndani mambo yanaendaje. Haiwezekani kila kitu umeniachia mimi mwenyewe wakati wote tunafanya kazi na wewe ndio baba. Sasa kila kitu nimebeba mimi. Na unajua kabisa mshahara wangu mimi mdogo. Siwezi kumaintain. Nihudumie nyumba, nihudumie watoto, ninunue mahitaji ya ndani. Kweli, afu wewe upo tu. Afu tunajua kabisa mshahara wako ni mkubwa. Kwa nini usihudumie kama baba wa familia? Mzee akasema, sikiliza mimi ni kwamba unajua tatizo wewe mwanamke, hujui mwanaume anapitia mambo gani magumu. Nishakwambia hela sina, hela sina. Sasa nikaibe, sasa nikaibe, siwezi. Wewe unataka nifanyeje sasa? Nimekwambia hela sina. Nikipata hela nitanunua. Shida nini? Kwani wewe kutumia hela yako kuwahudumia watoto wako unaona shida? Yaani kwa kweli sijui nimeoa mwanamke gani. Wewe kutumia hela yako kuwahudumia watoto wako unalaumu. Sasa unalaumu nini? Unajua wanawake wengine mimi siwaelewi kabisa. Hivi nimeoa kitu gani? Nimekwambia hela sina. Nikipata hela nitanunua. Kwani shida nini? Fred bwana, hamna, haiwezekani unasema hivyo. Hivi tangia muda gani wewe unasema kwamba hela hauna? Lakini nikikuona wewe unaishi tu vizuri. Pale nje kuna gari mbili, ya kwangu na ya kwako. Ila hautaki mimi nitumie gari. Tunasema bei ya mafuta imepanda. Mbona yako gari ni kubwa sana inatumia mafuta mengi lakini unaendesha na unaishi vizuri. Sisi tu ndo tuna shida. Sasa wewe mke wangu sikiliza Stella, usiwe mpumbavu. Nimekwambia mafuta bei imepanda. Sasa haya, ni mimi nilipandisha? Si ni serikali? Mimi ni serikali? Mimi sio serikali. Sasa nifanyaje? Nikayashushe? Siwezi kushusha. Basi weka maji sasa kwenye mafuta uendeshe. Kwa mimi nimekukataza? Sijakukataza, nimekwambia sasa hivi hela sina. Nikipata hela mimi nitakupa. Nashangaa sana mwanamke wewe. Kwa nini unaniamsha usiku tu discuss mambo ya haya wakati una uwezo kabisa wa kushikilia na mambo yakaenda? Unajua kuna wanawake wengi sana huko nje hawana waume. Wewe umepata at least mwanaume na unakati unanisumbua kila siku, unanisumbua. Unanisumbua ili iweje? Siku nitaondoka humu ndani ukose kumsumbua. Si unanisumbua ili iweje? Niache, nimekwambia hela sina. Ah, lala peke yako. Jamaa huyo kaondoka. Ah, sema mchizi wetu wewe anazingua babu. Au nyinyi mnasemaje nyinyi? Kesho yake asubuhi hii hapa mchizi baada ya kufika ofisini akasema we, ngoja kwanza kaone pisi yangu. Huyu hapa nyumbani kwa Beti. Yuko pale nyumbani kwa Beti anagonga hodi kong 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 kong. Beti anafungua mlango. Ah, vipi baby? Mambo mzima? Safi. Oh jamani, nimekumisi. Bwana, na mimi nimekumisi sana. Unajua nimepita hapa, nimefika ofisini lakini akili haitulii. Nikasema hapana, ngoja kwanza nipite kwa mrembo wangu afu nimekuchukulia na vyakula hivi kidogo upate pate, maana najua unaweza kuwa umechoka na kupika na nini kwa utapata hivi vitu. Oh jamani, asante. Yaani unanipenda. Beti baada ya kupokea ule mzigo, afu anaanza kumwambia Fred, ah, asante baby, nimepata nashukuru. Unaweza tu kaenda sasa hivi. Hasa mchizi anamwambia, ah, hapana, mimi nimekuja hapa ili niweze kuingia ndani tukae chini tupige story kidogo. Beti anamwambia, hapana, usiingie hata ndani bwana, mimi najisikia vibaya. Kwanza mimi leo niko period kwa tunaomba tu nibaki tu mimi mwenyewe peke yangu, si unajua Mchizi anasema, ah, kumbe kama unaumia sana nikupeleke kwa daktari. Nikupeleke kwa daktari. Demu anasema, hamna, usijali bwana, mimi hapa nitakuwa tu vizuri, sijali kabisa. Kweli utakuwa vizuri? Ah, unajua mimi kubaki hivi yani siwezi kabisa kukuona una nani hivi, kuona unaumia hivi, siwezi kabisa. Yani bora uniambie kama unaumia sana nikupeleke kwa daktari. Unajua wanaume tunapitia mambo magumu sana. Yani unabidi uelewe. Demu naye anamwambia, ni kweli hata sisi wanawake tunapitia mambo magumu sana. Yani haya basi baadaye tutaonana Haya. Mchizi basi ndo huyu anaondoka anageuza shingo nyuma, ameshindwa hata kumkumbatia hata kumpiga kisi moja, yani ameshindwa. Du, noma sana. Sema wanangu, unajua nini? Tuishie hapa. Alafu kuna part 2 inakuja very soon. E bana, hii ni 4FLiX. Sikiliza tukusimulie story kali hatari.